Habari mwanamichezo popote pale ulipo, tayari kikosi cha Simba kimeshafika hapa katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3 kwa kuianza safari yao kuelekea Misri, ambapo huko wanakwenda kucheza mchezo wa mkondo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya robo finali. Ikumbukwe mkondo wa kwanza Simba iliweza kupoteza goli 1-0, goli lililofungwa na Ahmed Kuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari kikosi kipo hapa na rasmi sasa wanaianza safari yao kuelekea Misri. Mpenja TV tupo hapa na tutakuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3.
Wasalum. Mpaka nimesahau sema video wapi.
Suleiman Matola yuko hapa pia tayari kabisa
Salama salama kabisa.
Maandalizi kiujumla kwenda kumkabili Al Ahly yako vipi mpaka sasa hivi?
Nafikiri maandalizi yako vizuri, kila kitu kimefanyika. Kikubwa ni Watanzania waweze kutuombea kwa kweli, tuweze tukafanya vizuri katika mchezo wetu unaokuja.
Mlipoteza goli 1-0, mnaenda na nguvu gani sasa kuhakikisha walau hata mnapindua meza na kutinga hatua ya nusu finali?
Ya, nafikiri tulipoteza na bahati ilikuwa kwetu, mpira ulikuwa ni mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri spirit tulikuwa nayo katika mechi ya kwanza ndio tutakwenda nayo katika mechi ya pili kuhakikisha tunapindua meza.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Watuombee kwa kweli, na sisi tunaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu kile wana Simba wanahitaji Simba wafanye.
Kila la heri coach.
Asante sana.
Sawa.
The last game, what is your team? All the best.
Chini ya Afrika Kusini. Hawa ndio wachezaji wa Simba wakiwa wanajiandaa kutoka hapa. Akiwa anashuka shuka hapa kucheza mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao
Mpaka kwenye ndege.
Tayari kabisa kuanza safari ya kuelekea pale Cairo. Wachezaji ambao
Nchini ya Afrika Kusini. Hawa ndio wachezaji wa Simba.
Sindikizeni bwana Thabit Chama, fundi huyu bwana. Fuateni ndani, msiishie nje.
Safiri tuseme najiachia, unachelewa kazini.
Josi, umezoea kazi.
Sasa
Bosi ameondoka.
Yaani ngoja nimpigie simu.
Unazoea kazini.
Namwambia bosi, dogo alilala sana. Kwanza kaja na